Amina. Sijaja kuimba, sijaja kuhubiri, lakini kuna mawili matatu nataka tushie sisi kama vijana. Amina. Amina. Okay, kuna mawili matatu nataka tushie sisi kama vijana. Najua kila mmoja mmoja wetu hapa kuna mahali ametoka kwenye familia yake. Vyuo vikifunga, kila mtu anashika begi lake, anarudi nyumbani kwake, anakutana na baba yake na mama yake, maisha yanaendelea. Nataka nikupe siri moja. Kwenye hii dunia tunazaliwa, tunakuwa, lakini the last tunakufa na historia inakuwa imeishia hapo. Nadhani kila mtu anaafiki kwenye hilo. Amina. Naamini katika moja ya missions za CASFETA, moja ya kwanza kabisa ni kusambaza Injili. Naamini wote tunakubaliana na hilo na mwenyekiti wangu anakubaliana na hilo. Amina. Amina. Lakini nataka nikupe siri moja. Tunaweza tukawa na wainjilisti wengi humu, watumishi wengi, lakini if njia tunazozitumia zinaweza zikatufikisha tukiwa tumechelewa. Kwa nini nasema hivi? Alichokuwa nakisema hapa kwamba kaka Joshua ana channel yake ya YouTube na nini, ni moja ya njia ya kumfanya mtu aende mbali. Unajua saizi nikikuuliza hapa, wangapi tunamjua, tuseme Eliudi? Wangapi tunamfahamu Eliudi? Ehe, wangapi ambao tumemuona? Umeona? Almost anaweza kuwa ni mmoja wawili, lakini ambao tunamfahamu ni wengi. Kwa nini? Ukimuuliza mmoja wapo, ukimuuliza umemuona wapi, ni kwenye social media, either YouTube, Facebook, Instagram na TikTok. Kwa hiyo hata kama una kitu, hakikisha una expose kwa watu wakifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kama ni channel, jitangaze kwamba wewe ni mwimbaji. Unaweza kuwa ni mwimbaji lakini hauna Facebook page wala YouTube channel wala hauna TikTok, lakini una dream kuwa mwimbaji mkubwa. Lini utakufahamu watu? Katika kipindi hiki ambacho ndio umeanza, hakikisha una vitu hivyo. Chukua hata clip ya dakika 5, weka kule. Kesho kutwa ukiwa unahubiri sehemu kama mimi hapa, hii hapa naweka kwenye channel yangu. Channel yangu ukisearch Jerald Jensen utaikuta. Kazi imeshaanza. Kwa hiyo ninachokifundisha, ninachokisema lazima na mimi niwe nakifanya. Kwa hiyo hakikisha unazingatia hilo. Kitu cha pili, tupambane. Tupambane, hakikisha kile kitu ambacho unacho kinazaa matunda, kinaacha legacy. Wengi hapa Mkwawa ni chuo cha walimu. Usiishie kuwa mwalimu wa kufundisha, umeenda umefundisha chuo, umeenda mpaka huko vyuo vya nje kabisa. Ni vizuri, lakini hakikisha na wewe unaweka ndoto yako kwamba ni mwalimu ndio, lakini na mimi naweza nikajipiga piga nikafungua shule yangu, chuo changu. Bwana Yesu asifiwe. Chuo cha Tumaini ni chuo cha Lutheran. Chuo cha Luko sijajua ni Lutheran au Katoliki. Ukifuatilia almost ya vyuo vingi, sina uhakika kama vikifika hata vitano vyuo vya Kipentekoste. Pentekoste na sisi tupo hapa tunaita ni watumishi wa Mungu. Ukifuatilia kwenye taasisi za kibiashara, kampuni, benki, sina uhakika sana kama kuna benki za Pentekoste kwamba benki ni ya Pentekoste, hata microfinance ambazo ni kubwa hazipo, na sisi tupo tunaishi, tunamtumikia Mungu. Utasema Bwana tuinua kwa wakati wake, Bwana hajasema. Lakini humu tuna watu tunasoma kozi za biashara ambayo tunaweza tukafungua hata benki, hata kampuni kubwa ambazo zinaweza zikaitwa kwa jina letu kwamba hii ni kampuni ya Wakristo ya Pentekoste. Lakini kila mtu anaamini kwamba mimi nikishajenga nyumba yangu, maisha yangu, familia, mke na watoto, tunakaa hapo. Tatizo linakuja pia kwa wadada. Sijaoa, sina watoto, lakini inakuta binti ana ndoto kubwa, lakini akishafika ule wakati wa kuolewa anaona kama maisha yamemaliza, ile ndoto yake inapoa, inaisha, anaendelea na maisha ya kawaida. Lakini kuna vitu Mungu ameviweka ndani yake.
Ni viongozi wa juu wa serikali, pengine ni watumishi wakubwa, wachungaji. Naamini wewe ukiwa kwa mume wako unaweza ukakifanya kile ambacho Mungu amekiachilia katika maisha yako. Kwa hiyo usikifiche. Bwana Yesu asifiwe sana. Siamini katikati yetu hapa akose mtu atakaye mfahamu Tanzania kwamba huyu mtu mbona amesoma Iringa, amesoma pale Mkwawa, mbona amesoma pale Tumaini. Leo hii tunamfahamu Henry Mruma. Mbona tunasifia amesoma Tumaini, huyu amesoma Tumaini. Kwa nini na wewe tusikie huyu waziri amesoma pale Tumaini na Mpentekoste na Mkristo? Ukiangalia wana wa Israeli walianzia wakapelekwa utumwani. Akina Shadrach, Meshach na Abednego wakapelekwa utumwani. Kwa hiyo katika maisha yetu ni maisha ya kuhaso. Ukiingia kwenye biashara, ukikaa vibaya, wanakupiga vitu vyao, haumo. Ukiingia shuleni kama hauna Mungu, wanakupoteza. Kwa hiyo sisi maisha yetu ni maisha ya kupambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unaacha legacy katika career yako. Wewe ni IT, unasoma IT, wewe kata application, usiishie tu unaenda kufanya kazi ofisi za watu, unafanya ndio, mtumishi bora ndio, lakini ukiondoka ni umeondoka. Wengine wameleta WhatsApp, wameleta FB, wameleta TikTok, wameleta Instagram, wameleta hizi USSD nyota 150, hizi application za kawaida. Kila kitu kimeletwa na watu. Wewe kwa nini usiachilie kitu? Kwani sisi kwamba hatuna Mungu? Mungu anamwambia Yakobo, "Ee Yakobo, nimekuita kwa jina lako, usiogope, ujapopita katika maji mengi hata kubarikisha, nitakuwa pamoja nawe." Tusiishie shuhuda za kawaida, nimelala salama, nimeamka salama, nimemaliza semista salama, namshukuru Mungu, nasimama, Mungu amenisaidia kwenye matokeo yangu, sijapata sapu. Tusiishie hapo, tuseme kwamba namshukuru Mungu, nilikuwa napambana kuanzisha kampuni yangu, praise team yangu ya kimataifa, kuanzisha shule yangu, kuanzisha benki yangu, kampuni yangu, chaneli yangu itakayoenda kimataifa. Namshukuru Mungu nimefanikisha, na viewers labda ni milioni 1. Unamshukuru Mungu kwa vitu hivyo kwamba watu wengi wanaenda kuvitazama, lakini tukitoka hapa mtu anasahau kabisa. Maisha haya hakikisha unakuwa kitu. Kina Eliudi anaweza akaitwa mtumishi mkubwa, watu kawaida wanakuja kufundisha semina, lakini akishaandikwa pale na Eliudi atakuwepo. Mwingine anakuja kwa sababu tu Eliudi amekuja. Kwa hiyo sasa, kwa nini wewe na wewe usitafute kitu? Na wewe siku, unajua kitu ni maandalizi. Yule Eliudi nayemuona saa hizi miaka 10 mbele, 15, alijiandaa, kuna vitu alikuwa anavifanya. Kwa hiyo the moment unataka uwe kama mtu fulani, mimi nilijitambua nikasema kama nataka niwe mtu fulani miaka 10 ijayo, saa hizi ni kitu gani nifanye? Ukiendelea kujichimbia chimbia chimbia hapa Tumaini, hapa Iringa, hauwezi kuwa kitu. Wengine tukirudi nyumbani ndo tunaenda aidha ni kilimo, mtu ameanza sasa nimesoma lakini ngoja tu niingie kwenye kilimo, anajichimbia huko mpaka simu zinapotea na line anabadilisha, anapotea. Lakini kama una kitu hata kama ni kidogo, Eliudi ni mchekeshaji, lakini akiitwa sehemu hela yake sio chini ya milioni 5, milioni 3, anakula anaendelea kuishi. Ukimwangalia YouTube pale anachekesha anachekesha, akaunti yake inaingiza. Akiitwa sehemu hela inaingia. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa wewe kwa nini usiwe na kitu ambacho kitakuwa na value katika nchi yetu? Uongozi, hakikisha unakuwa kiongozi hata serikalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye vyuo anzia huko sasa, kwamba mimi natamani kuwa kiongozi, anzia chuo, gombea, hata kama hautapita wewe gombea tu. Wanasema aliyefaulu ni mtu aliyefeli sana. Aliyefaulu, aliyefanikiwa ni mtu aliyejaribu sana. Usishindwe, usiache kujaribu mara kadhaa. Hata kama kushindwa kupo, kwenye kushindwa humo ndio utapata kwamba hapa nifanyeje, wapi niboreshe, wapi niboreshe. Kwenye uongozi hakikisha unagombea, hata kama ni mtaani huko, ni mwenyekiti wa kijiji, anzia huko, onyesha kile kipaji chako, gombea hata kama hautapita, lakini watu watakufahamu. Hata wakati mwingine baada ya miaka 5 10 ukigombea, watasema huyu mtu aliyegombea alikuwa na kitu, anaweza akatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha hata wapiga vyombo, wewe ni mpiga vyombo, anzisha hata kampuni ya muziki. Yaani kitu fulani hivi kwamba tukimtaja fulani kuna kitu asitokee hapa hata mtu. Yaani mimi nilikataa kabisa kwamba Siwezi. Yaani unashangaa mtu fulani wanafanya vitu vya kijinga kijinga, lakini wakubwa. Sasa nashangaa mimi ambaye nina Mungu, mbona sasa kama sina kitu? Nikasema hapana, lazima nianze. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anaandika kwenye social media, anasema kwamba vijana tutafute hela. Tutafute nini? Tutafute hela. Kwa sababu unakuta kwenye mazingira ya kawaida sisi tunakuta vijana wengi ndio wapo makanisani, lakini kwenye issue la hela, michango, kanisa linakwama. Wazee ndio wanajipiga piga huko, tuchangie milioni 10, tuchangie milioni 5. Yule mzee ambaye anachangia milioni 10 saa hizi, huko akiwa kijana alikuwa anajitafuta. Nikiwa pale CRDB unakuta watu wanaleta cheki, ana withdraw milioni 200. Mzee ambaye sasa najiuliza huyu mzee anakujaje kuwithdraw saa hizi milioni 200? Maana yake huko nyuma alijitafuta. Kwa hiyo ili uwe something at the future, lazima huko nyuma ujitafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahubiri ndio, lakini wewe kama ni mchungaji una dream ya kuwa mchungaji, usishie tu kuwa na kanisa moja. Ukipata moja, ongeza lingine, ongeza lingine, ongeza lingine, watakuja wachungaji watayachunga. Usiishie kwenye kanisa moja, na usidream kwamba naishia hapa Tanzania. Nenda hata nje, weka mipango, hata kama haitatimia, lakini umeweka, sio haujaweka na haijatimia. Sasa umefanya nini? Na duniani mimi nilichogundua ni kwamba nimekuja duniani, nimezaliwa, nimekuwa hapo mbele, naweza nikapata kazi yao, nikafungua kampuni yangu, nikaoa watoto na nini, nikazipata. Baadaye nakufa, naondoka. Sasa ni kitu gani mmeacha? Hakikisha unapoishi saizi, hakikisha unaenda kimkakati, kimkakati kwamba najua muda wangu ni mchache. Biblia inasema kwamba adui anaunguruma kama simba, anatambua kwamba muda wake ni mchache, kwa anatumia kila njia. Saizi mambo haya ushoga ushoga, sijui nini, mambo ya ambayo hayaeleweki ya jinsia moja. Ni mtu amekaa amevumbua kitu chake. Sasa sisi hatuvumbui, hatufanyi kwenye serikali, hatutaki kuingia siasa. Siasa ni uchawi, sijui nini na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha kwenye kitu unachokisomea, hakikisha wewe unasoma unaona kabisa mimi hapa, lakini mbona kama nina idea ya biashara. Wewe ni mwalimu, ni IT, ni nani? Fungua hata kampuni ukiwa kwa jina lako, una career yako sawa, lakini huku una kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nisema hata kama iweje, lazima niache hata kashule kangu, hata chuo. Ni mwalimu, lakini kwani wanaoanzisha shule ni akina nani? Utakuta si St. John, St. Peter, St. nani, St. nani. Wengine hapa tumesoma shule hizo. Lakini mbona tuoni Emmanuel High School? Za Pentecoste zipo na vyuo vipo. Tupo wapi? Wasome tupo hapa, unatunikiwa shahada, masters huko unaenda. Lakini Wapentekoste hatuna vyuo, hatuna shule. Tunasema mbona shule fulani inafundisha vizuri, afu si ya Pentekoste. Ukiangalia chuo hicho hapo, mapato yanaingia kwenye kanisa. Kwani sisi tukiwa na shule zetu, tukiwa na benki zetu, mapato hayataingia kwenye makanisa yetu? Tanzania CPCT tumeshindwa kuorganize makanisa, tukafungua hata benki yetu. Mbona wanaanza benki? Benki zinaanzia kwenye microfinance, ikikua kwa ikienda inakuwa benki. Kwa nini tuseme? Lakini watu ambao wenye mawazo haya ni sisi ambao tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikuchukulie muda sana, na mimi nimenielewa kwa dakika chache hizo, na Mungu akubariki sana. Asante.